Nafikiri Feisal angelifanya, labda huenda anayemshawishi anamshawishi kwenye mazingira ya kutaka kumuona kijana anafanikiwa, anapata maslahi zaidi. Na kwa nini Yanga wasimpe maslahi zaidi? Na kwa nini Feisal anaye perform vizuri, tegemeo la timu, alafu walio nje ndio wanapata vitu vizuri zaidi au wanapata maslahi zaidi kwa sababu zaidi ya yule anayecheza, kwa sababu wao ni wa kigeni, kwa sababu wao walicheza labda ligi kubwa, kadhalika wa kadhalika. Ni mambo ya kujifikiria na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi nimelichukulia ni kwamba swala la kujifunza, lakini pia nimejifunza hata kwa Feisal naye, ikifikia hatua labda anataka kuchukua mchezaji yote hatua kama hii, basi anapaswa kuwa consult baadhi ya watu ambao watamwambia njia nzuri za kupita ili kuwasiliana na uongozi wake. Kama imeshindikana hata kuvunja mkataba, basi kupita njia nzuri ambazo ni sahihi zaidi, ambazo hazimwezi kumuingiza matatizoni. Haya ni mambo yote yanawezekana. Kwa hiyo niseme hili jambo ni jambo nimelichukulia kama jambo la kujifunza badala ya jambo la kulikurupukia na kulifanya kama vile hoya hoya, jambo la kishabiki na kitu ambacho mimi naona sio sawa sawa.
Wanasema analipwa milioni 4, lakini ndiyo mshahara aliyokubaliana wakati anasaini mkataba mpya na Yanga ambao unaisha 2024. Kwani wakati Feisal anasaini maswali hakujua kwamba hela anolipwa ni ndogo, anahitaji kupewa hela zaidi, ama kiwango wakati ule kilikuwa kina deserve alipo milioni 4?
Unajua mtu ili aombe maslahi zaidi huwa kuna mambo kadhaa yanaweza kujitokeza. Inawezekana wakati anasaini, kutokana na udogo wake, uzoefu wake mdogo kwenye masuala ya mikataba, huenda hakuona sahihi, aliona ni sahihi, huenda aliona milioni 4 ni nyingi akasaini. Lakini baada ya muda ameanza kuperform vizuri zaidi na zaidi na zaidi, na yeye labda moyo wake unamwona anastahili. Lakini katika hali ya kawaida hata wewe ningekuuliza utaniambia alikuwa anastahili kuongezwa. Lakini cha pili, ile jamii iliyokuzunguka hata ofisini, wakati mwingine unaweza kuona mtu kazini haji, mtu ni mvivu, mtu hana performance nzuri kazini, si ndio? Yeye analipwa milioni 10, wewe unalipwa milioni 4 asubuhi hadi jioni uko kazini na una perform vizuri, unaisaidia kampuni kufanya kazi vizuri. Katika hali ya kawaida kama binadamu utaanza kusema mbona huyu afanye analipwa zaidi ya mimi? Utaanza kuomba uongezewe. Uongozi unatakiwa kuwa flexible, utengeneze flexibility unapokuja wakusikilize, waone kama una jambo la msingi, walifanyie kazi. Haina maana kwa sababu tuna mkataba usubiri mkataba wako, hamna ujanja. Sio kweli, hamna dunia ya hivyo. Kwa hiyo Feisal alikuwa sahihi tu kuomba aongezewe, na mpaka manake ameamua kwenda sehemu nyingine au kuamua kujiondoa, lazima manake alikuwa hasikilizwi. Hiyo ndio ujumbe kwetu sisi kwamba alikuwa hasikilizwi. Kwa hiyo Yanga walifanyie kazi hilo, na mimi sioni kama Yanga walishindwa kukaa chini na kumalizana na Feisal. Nimeona kwenye barua yao ile aliyoitoa alisema kwamba tulikuwa tunaendelea na mazungumzo, lakini katika ujumbe wa Feisal haionyeshi kama sehemu yote kulikuwa kuna mazungumzo. Nafikiri alikuwa anaona kama amepuuziwa. Kwa hiyo hapa tutasikia mambo mengi sana, na mimi nakuhakikishia mengi yatakuwa sio yale sahihi ambayo yatahusu uongozi wa Yanga, na mengi yatakuwa sio sahihi ambayo yatamhusu Feisal. Lakini end of the day solution ya hii ni Yanga kukaa chini na Feisal wakaamua kati ya haya mambo mawili, kumbakiza na kumuongezea maslahi kama mwenyewe atakubali, au kumwacha aende na wao wapate haki yao kama klabu kulingana na ambacho mikataba inasema. Hayo mawili.
Njia aliyotumia Feisal watu wengi wanaichukulia ni njia tofauti, kwa maana alitakiwa kuwafuata uongozi ili kuweza kuvunja mkataba. Ulibahatika kuona mkataba wa Feisal ama umeona kama ule ambao sisi tumeona kwenye mitandao?
Kwa kweli mkataba nimeona kama ule ambao nimeona nyie kwenye mitandao, na naamini mtu ambaye anaweza kubahatika kuona mkataba wa Feisal ni Feisal mwenyewe, watu wanaomsimamia na Yanga ambao waliingia naye mkataba. Lakini kwa ule tulioona mitandaoni kama ni wenyewe, maana yake kuna room ya Feisal kuvunja mkataba. Kuna makosa kama ambayo umeyaona. Ukiangalia kwenye nilikuwa nasoma zile rules za transfer za FIFA, kuna vitu unaona Feisal amekosea, lakini kuna sehemu unaona Feisal ana room ya kutoka pale baada ya kurekebisha baadhi ya hayo mambo, na mojawapo ni ile kwamba lazima wakutane kutoa notice ya siku 15 kabla. Lakini ukija kwenye sheria za kazi za nchi zinamruhusu, kwa sababu ni 24 hours ulipe mshahara au ukae mwezi mzima ukifanya kazi baada ya kutoa notice. Lakini kwenye mkataba wa Yanga kama ule ambao tuliona inaonekana kama ni miezi 3 mshahara, ambao ukiangalia kwenye compensation kama inatakiwa pia ilipwe fee ya mchezaji ambayo alikuwa na hajaitumikia, karudisha milioni 100, na ukihesabu ile milioni 112 ambayo inatengeneza milioni 112, ile 12 maana yake ni mshahara wa miezi hii mitatu, ambao ni uthibitisho kwamba kweli Feisal alikuwa analipwa mshahara wa milioni 4, ambao kweli mimi na inanishangaza kidogo. Kwa hiyo kuna shida kwa Feisal, kuna shida kwa Yanga, vitu ambavyo kote kila upande kinaweza vikarekebishika. Kwa hiyo mimi ushauri wangu nirudi tena, umekuwa ni ule ule toka mwanzo.
Yanga na Feisal wanaweza kukaa akalimaliza hili swala, lisije likaenda likawa la kisiasa. Kulimaliza ni mambo mawili: Feisal abaki aongezewe maslahi kama mwenyewe amekubali, au Feisal aondoke na awatimizie Yanga kitakachotakiwa kama atakuwa hataki kubaki. Na hakuna haja ya Yanga na Feisal kulumbana, kwa sababu wamepita kwenye milima na mabonde, kwenye shida na raha. Na hata hivyo Feisal mchango wake Yanga tumeuona, lakini Yanga ndio amempa Feisal platform ya yeye kuonekana kwa watu wengine hivyo. Kwa hiyo hakuna haja ya Yanga na Feisal sasa hivi kulumbana, imekuwa ni part and parcel kwamba hawa watu wana kitu wamekiunganisha katika maisha yao. Sababu ya kulumbana mimi sioni, na naamini kabisa kila kitu kinawezekana kikawa kizuri.
Mashabiki wa Yanga wana hofu na ama ulakini na uongozi wao kutokana na rekodi za nyuma. Walishawahi kutoka kwa Morrison na akaambiwa kwamba watashinda, wataenda FIFA, lakini pia wakiangalia kwa Feisal wanahisi kama uongozi wao una ujanja ujanja kwenye ishu ya kimikataba. Hilo unalionaje?
Hofu inaweza ikawepo kweli kutokana na background. Sijui kwa sababu kwenye mkataba wa Feisal hauonyeshi ujanja ujanja. Kwenye mkataba wa Feisal unaonyesha kwamba alitaka maslahi zaidi, lakini ikawa imeshindikana, lakini kwamba mkataba wake ulikuwa una shida haionyeshi hiyo. Kwa hiyo inawezekana walikosea kule nyuma wakajirekebisha kwenye hili, lakini wameshindwa kujirekebisha kwenye ile kuzungumza na haraka na mchezaji kwenye swala la maslahi. Nikukumbushe hata Morrison mpaka anaondoka kwenda Simba alikuwa anataka mkataba mpya na maslahi zaidi, kwa akaambiwa ngoja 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 mpaka wakaingia wengine wakamsainisha. Alafu alivyosainisha tena ndio akaanzisha kesi. Sasa hili na lenyewe inawezekana Feisal pia aliambiwa ngoja ngoja ngoja, labda wameingia hao wengine, sasa hatujui ni kina nani, maana tunaambiwa Azam, lakini Azam wenyewe hawajazungumza chochote, kwa hiyo hatuwezi kuwakota. Unaweza kuwa unazungumza leo Azam, kumbe sasa ni timu nyingine ya hapa au timu ya nje. Kwa hiyo hawajasema lolote, lakini hao walioingia na wengine wametumia room ile ile ambayo ilitumika kwa Morrison kwamba maslahi maslahi maslahi, nahitaji maslahi, alafu watu mnampuuzia mtu. Mtu alivyochoka, watu wakamwambia bana, njoo sisi tukupe zaidi. Kwa sababu hata mimi nilikuwa najiuliza, wewe ukaniambia Feisal ana shilingi milioni 100, hata kama leo naweka tena, ni rahisi tu mimi kukataa kwa ile mikataba ya mkataba wake shilingi milioni 4 4 kwa mwezi, alafu niambia ametunza milioni 100, hakwenda kuitoa chap chap. Sisemi na mdharau, lakini kwa mimi kwa kawaida tu, kwa utafakari wa kawaida, naona kwamba vile hakuwa na uwezo kuwa na ile milioni 100 haraka vile. Kwa maana yake kuna mtu kampa bwana, toa hii alafu achana huo mkataba, tutaangalia huko mbeleni tukiingia mkataba either kwingine au kwa simshaelewa. Mfano mimi ni sponsor Feisal, nimpe milioni 100 kama ningekuwa nao, na maana mimi sina. Kama ningekuwa nao ningempa bana Feisal milioni 100 hii hapa. Alafu ukiingia mkataba labda na Nshike Nshike FC, utarudishia milioni 100 yangu, utaniongezea na milioni 10. Kwa hiyo yote yanawezekana. Kwa hiyo hicho ndio nilikuwa nakifikiria. Sasa huyu aliyeingia kumpa Feisal hii hela, maana yake anaamini Feisal ana uwezo wa kulipwa zaidi, si ndio? Kwa ndio maana akampa ile hela. Kwa hiyo nani alitoa hiyo room? Room alitoa uongozi wa Yanga kwa sababu hakumpa nafasi Feisal ya kulijadili jambo lake haraka katika kipindi, ndio key player. Unajua sasa hivi Yanga, mimi nilisema baada ya Feisal kuondoka, Yanga baada ya Feisal kuondoka sio kwamba itafeli. Yanga bado ina nafasi ya kuperform vizuri, na inawezekana mchezaji atakayopewa nafasi ya Feisal pale ndio ataperform vizuri zaidi, kwa sababu sasa ataanza kuona ile jukumu analo yeye. Lakini bado Yanga kumpoteza Feisal katika kipindi hiki si sahihi, kwa sababu ilikuwa inamhitaji ndio kwenda kucheza kwenye michuano ya kimataifa na michuano ambayo ina mechi 6. Mchezaji type ya Feisal unamhitaji hata ukimsajili kutoka nje. Umeshaelewa? Kwa hiyo kuna shida ambayo pia uongozi wa Yanga lazima waibadilishe.
Nini wachezaji wa Tanzania wajifunze kwenye hili sakata la Feisal?
Wajifunze mambo mengi sana, lakini mimi nitasema kama mawili tu. Kwanza, unapokuwa mchezaji lazima ujue kazi yako ni kucheza mpira. Na kama wewe kazi yako ni kucheza mpira, management inatakiwa ikuongoze. Lazima una mtu ambaye atakuongoza, atajadili mikataba yako, ataipitia mikataba yako, ataangalia vitu vyako, kadhalika na kadhalika. Si umeshaelewa? Lakini cha pili, wachezaji pia lazima wakubali kitu kimoja, kwamba kuwa professional haitoshi tu peke yake kuwa mchezaji mzuri. Lazima watengeneze room kwa kuwa na watu ambao wanakuwa, ukiachana na meneja, lakini wataalamu wa masuala ya sheria, especially unapokwenda kusaini mikataba wako, lazima uipitiwe na mtu ambaye anauelewa vizuri ule mkataba. Mfano, mkataba kwanza ambacho mimi kinanikera, timu zote za Tanzania, kwa nini wanawaandikia wachezaji mikataba ya Kiingereza? Unamwandikia Saleh Ally Kiingereza, unamwandikia Feisal Kiingereza, Mkudu unamwandikia Kiingereza. So sisi sasa zingine inawezekana Kiingereza tuweze tukasoma na lugha ya kimikataba inakuwa tofauti. Unaweza kuwa uweza Kiingereza cha kuzungumza na kusoma, lakini cha mikataba kikakushinda. Kwa hiyo kwa nini msimwandikie mchezaji mikataba ya Kiswahili? Na sisi ndio lugha yetu ya taifa. Feisal anahitaji kuandikiwa mkataba wa Kiingereza, ungemwandikia mkataba wa Kiswahili. Akija kama vile ni wengine wanaweza kuandikia kwa Kiingereza kwa sababu ndio ni second language ya Tanzania. Umeshaelewa. Sasa Feisal alipaswa kuwa na mwanasheria apitie mkataba wake na kumuelezea, kumfafanulia kabla haujasainiwa. Wachezaji wengi sana wamepewa mikataba ambayo ina ugumu kabla ya kuisaini. Walitakiwa wapitiwe na mtu ambaye anauelewa ili amwambie hiki kipengele kina shida, hiki kipengele ni kigumu, kipengele ni hivi. Lakini sasa wao wanachukua tu mkataba, na kwa sababu wakishaona viongozi wa tabia moja, wanamwekea mkataba kulia, pembeni kinawekwa kibunda, zinaning'inia zile hela. Kwa mchezaji anakuwa na haraka kusaini ili achukue mkwanja wake aende akajirushe au akaendelea na mambo yake. Kwa hiyo imekuwa ni shida kwa wachezaji, ni lazima wawashirikishe watu ambao wanauelewa vile vitu wanaokwenda kuvifanya kabla ya kuingia mikataba. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana ambayo wanatakiwa kuyafanyia kazi, na ukiangalia kwenye swala hili la Feisal linatufundisha kwamba lazima tufanye vile. Morrison umeona ni mchezaji anajitambua, alisaini mkataba wake, alikuwa na uelewa, alijisimamia kwenye kesi yake na akaweza kuwashinda Yanga. Je, Feisal anaweza kuwashinda Yanga? Anaweza kujisimamia? Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ni tofauti ambayo sasa ndio nasema you have to be professional na wachezaji wabadilike.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche. Mamjumbe. Kula gwala. Na masela.
Beti bure kila siku mpaka kieleweke.